Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewataka viongozi wa kiserikali na taasisi mbalimbali za kijamii kuungana kwa pamoja ili kutokomeza udhalilishaji nchini. Ameyasema hayo wakati akiadhimisha Siku ya Ustawi Duniani huko ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil.
Niwaombe viongozi wenzangu nyote mlioko hapa na wale ambao mnatusikiliza, twendeni tukaisimamie Zanzibar pamoja kuhakikisha tunaondoa vita hii na tunashinda vita hii. Huo ndio msaada wa kumsaidia Dr. Mwinyi. Tusikubali tu kwamba kila kitu nasema tu hewa Allah bwana, hewa Allah. Hapana. Hivi vingine lazima tuseme kweli, havikubaliki. Leo unakuta yako maeneo tena kwenye mkoa wa mjini, governor, najua umeanza kazi, nimepata taarifa. Watu wanaume wanavaa nguo za kike wanasubiri wanaume. Nimesikia mkuu wa mkoa, najua umeanza kazi na nakushukuru sana. Endelea. Kwa hiyo hili si la mkoa, hili si la serikali, hili si la wizara, na hili si la rais. Hili ni la wananchi wote. Lazima tusimame pamoja kushinda vita hii. Hii ni vita. Tusipofanya hivyo, nilisema siku moja, sijui msikiti gani nilisema, ingawa kuna viongozi wengine kusimama kule msikitini wanasema, wanalalamika, sema bwana, mtasimama kila siku kwenye vibla hivyo vya msikiti. Tutasema na tutaendelea kusema kwa sababu na wao ni sehemu ya hayo. Hao wanaosema hayo na wao ni sehemu ya hayo. Tusipojikaza itafika siku, nakwambia kweli kabisa, viongozi watakaotuongoza, tusipojikaza, hiyo miaka inayokuja hao watu watakuwa wameharibika wote. Kama alivyosema mkuu wa mkoa pale, lazima vijana hawa tuwalinde. Yaani sasa hivi mtoto wa kiume analindwa kuliko anavyolindwa mtoto wa kike. Ni hatari. Wazazi tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Tuacheni haya ya kidunia, yataisha haya. Mwingine anasema msiseme hilo bana, mkisema hilo mtakosa fedha kwa wafadhili, msitupe hata shilingi. Hata shilingi msitupe. Tumeelewana? Ikiwa sharti lao ni hilo kwamba tunyamaze, tukubali hayo, hatukubali. Tutaishi kwa namna nyingine. Mwenyezi Mungu atatupa njia nyingine, lakini sio hiyo. Hiyo hatukubaliani nayo, na sisi tutaendelea kulinda misingi ya utu na ubinadamu wetu, na tutaendelea kupambana na wote ambao wanafanya vitendo hivyo vichafu. Lazima tusimamie ustawi wa jamii yetu. Wizara hii tumeikabidhi jukumu zito, lakini wanahitaji sapoti ya kila mtu. Tukiwaachia peke yao hawatoweza. Lazima tuunge mkono. Tunataka tuone kila wilaya, kila mkoa, kila shehia, kila kijiji, kila eneo, juhudi hizi zinachukuliwa kwa pamoja. Tukiwaachia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa peke yao hawataweza. Lazima jamii itoe ushirikiano. Maana wako wazee, watoto wao wanabakwa, wanakwenda polisi, wanataka kesi imalizwe. Mimi nasema hao ukiwakuta au tuwashtaki wao kwanza.
Naye Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameviomba vyombo vya sheria kuhakikisha ufumbuzi wa kesi za udhalilishaji ili haki ipatikane kwa urahisi.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu nyinyi wakubwa kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya kuundwa kwa wizara hii tunayasimamia ipasavyo, yakiwemo yote ambayo yamesemwa na wenzangu, kuimarisha ustawi wa jamii wa watu, lakini Kutokomeza matendo ya ukatili, udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake na mambo yote ambayo hayaonekani, yani si mazuri ndani ya jamii yetu. Mheshimiwa, haya tutasimamia kwa nguvu zetu zote. Kwa tukiwa tunaadhimisha siku ya ustawi wa jamii, tungeomba sana basi zile kesi za udhalilishaji mheshimiwa ziende kwa spidi kama ile ambayo wewe ulikuwa kila siku unatuambia iende. Basi tunaliomba mheshimiwa hili serikali tulisimamie ili kuona wahalifu hawa wanapata kile ambacho wanastahiki, lakini jamii ipate funzo la kuona vitendo hivi tunavikomesha kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa, tunaomba na mturidhie tu kwamba tuwe basi na kitengo maalum cha kusimamia masuala yale ya maafisa ili tuweze kuwatambua vizuri kabisa ustawi. Mheshimiwa, kama alivyo mwalimu roli yake, anafanya kazi zote, huyo ndo afisa ustawi.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa ameazimia kupinga vita mapenzi ya jinsia moja, omba omba, pamoja na wanaotumikisha omba omba.
Mheshimiwa, ni kuahidi kwamba ndani ya mkoa wetu tutahakikisha tunapambana na hayo katika kuistawisha jamii yetu. Utasikia kelele mheshimiwa, lakini tukiyagundua hayo fawahisha hatutayawacha. Wamejificha hatuwaoni basi.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil, ni mimi Zulfa Sultani Ali wa Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.